Hawa ni wasanii 20 wanaovaa heleni nchini Tanzania. Msanii wa kwanza kabisa ni Diamond Platnumz. Wengi tunamfahamu katika kazi zake au katika mitoko yake, mara nyingi huwa anapendelea kuvaa heleni. Na hii ni moja kwa moja akiwa anachochea au anahamasisha ushoga katika jamii. Na msanii nambari 2 wengi tunamuonaga ni Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz naye huwa anavalia heleni katika posti zake Insta, kwenye masungi yake, mtoko wake, huwa anapendelea kuvaa vyote vyeni, lakini pia huwa anavaa na heleni. Msanii nambari 3 ni msanii Shetta. Shetta wengi tunampata katika Instagram akaunti yake, picha nyingi huwa anaonyesha akiwa amevaa heleni, na hii moja kwa moja ikiwa ni kama kuhamasisha ushoga kutokana na kwamba heleni zinavaliwa na wanawake. Msanii nambari 4 ni Barnaba. Barnaba Classic naye huwa anavaa heleni kama unavyomuona katika picha hii hapa. Barnaba Classic katika masungi yake pia naye huwa anatoka akiwa amevalia heleni. Msanii nambari 5 ni msanii Young Dee. Young Dee ni msanii wa hip hop, lakini pia naye huwa anapendelea kuvalia heleni katika masikio yake kama vile mwanamke. Msanii nambari 6 ni msanii Jux. Juma Jux wengi tunampata ni msanii wa R&B anayefanya poa zaidi hapa Bongo. Lakini naye pia huwa anavalia heleni katika masikio yake kama unavyoona katika picha hapo. Msanii nambari 7 ni msanii Mbosso. Mbosso huwa anavalia heleni na hata pia katika nyimbo zake huwa anakuwa anacheza akiwa amevalia heleni kama unavyoona. Huu ni wimbo wa picha yake, na hapo sikioni ametoboa na kuvaa heleni. Msanii nambari 8 ni Baraka Da Prince, wengi tunampata ni msanii kutokea Mwanza, anafanya Bongo Flava, lakini naye pia huwa anavalia heleni kama moja ya vipuli au madini anayovaa. Msanii nambari 9 ni msanii Romy Jons, RJ the DJ. Wengi tunamfahamu ni DJ wa Diamond, lakini pia ni msanii. Romy Jons naye huwa ametoboa na kuvalia heleni masikioni mwake. Lakini msanii nambari 10 ni msanii Mr Blue. Mr Blue ni msanii wa hip hop star anayefanya poa zaidi hapa Bongo. Lakini Mr Blue pia naye hutoboa masikio pia na kuvaa heleni kama unavyoona katika sikio lake hapo. Lakini msanii nambari 11 ni msanii Ray Kigosi. Huyu ni msanii wa Bongo Movie anayefanya poa. Ray Kigosi kama unavyoona kwenye sikio lake naye katoboa na pia kuvalia heleni. Nambari msanii mwingine na msanii ambaye ni nambari 12 ni msanii Rayvanny Vanny Boy, wengi tunavyomfahamu. Huyu hutoboa na kuvalia heleni katika posti zake nyingi amevalia heleni. Lakini msanii nambari 13 ni msanii Nedy Music, wengi tunamfahamu, anafanya poa kwenye game ya Bongo Flava, lakini huwa anavalia heleni kwenye masikio yake. Na posti nyingi Instagram amevalia heleni. Msanii mwingine nambari 14 ni msanii Marioo anayetamba na ngoma inaenda kwa jina la Chibonge. Huyu msanii ni msanii mpya, lakini naye pia huwa masikioni anavalia heleni kama mwanamke vile. Na msanii nambari 15 ni msanii Billnass, wengi tunampata, anayetamba na ngoma nyingi kali mjini, lakini naye pia hutoboa masikio pamoja na kuvalia heleni. Msanii nambari 16 wengi tunamfahamu ni Harmonize au Konde Boy. Konde Boy hutoboa na kuvalia heleni, na hii ni moja kwa moja ni masharti yao. Huyu jamani Freemason, kwa ni masharti yao ya kuhamasisha ushoga. Na msanii nambari 17 ni Abdu Kiba. Sijui ni mkumbo au ni nini, lakini naye pia huwa anavalia heleni, na heleni tunavyojua zinavaliwa na wanawake, so Kwa namna fulani anahamasisha ushoga. Msanii mwingine, msanii nambari 18 ni msanii Young Killer. Huyu ni msanii wa hip hop anayefanya poa zaidi, lakini Young Killer naye pia huwa anavalia, japo sio mara nyingi, lakini huwa anavalia heleni. Msanii nambari 19 ni Lava Lava, na Lava Lava anafanya poa, lakini naye pia huvalia heleni kama style kwenye picha zake nyingi, pia kwenye video huwa anashuti kuonyesha heleni yake. Msanii wa mwisho anayetukamilishia wasanii 20 wanaovaa heleni nchini Tanzania ni msanii Christian Bella. Huyu ni msanii anayefanya vizuri Bongo Flava, lakini naye pia huwa anavalia heleni.